So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. Odinga Raila, total valid votes, 6,942,930. And this represents 48.85% of the votes garnered, and he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7,176,141. This represents 50.49%. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate. Not been stamped. Eh? I will stamp it. Okay.
Aragtidayda, maasha Allah, waan ku faraxsana madaxweynaha William Samoei Ruto. Waan ku faraxsan, waan ku faraxsan.
Adiga yaad u codaysay doorashadii dalka ka dhacday 9-kii bishaan?
William Samoei Ruto ayaan u codeeyay magaalada Mandera, waana ku faraxsanay inuu kursiga qaata. Na furahi furahi, niko na furaha sana sana. Faraxdayda lama soo koobi kara. Niko na furaha ya kutosha. President, the fifth president of Kenya to be William Samoei Ruto. Naambia ye congratulations, serve your Kenyan citizen. Very young and energetic man. Welcome. Magaalada Mandera ayaan joogaa, meel laga ololeynayo oo laga ciyaara baan taaganahay.
Ay.
Kale William Samoei Ruto u codeeyay, maasha Allah, inuu noo soo galo waan jecelnahay, maasha Allah, zaid aan ugu faraxsannahay. Kii dalka noogu roonaada Allaha nooga dhig, insha Allah.
Maxaad ku taageeraysaa marka Samoei Ruto?
Ilaahay waxaan ku taageeraya isbeddel inuu magaaladeena uu macnaha magaalada Mandheera dhan uu ka sameey doonaan aan ka rajo qabaa, insha Allah, gebi ahaanba dalkaba.
Tunafurahi sana kwa sababu anatimiza maombi ya watu wote na atahudumia watu wote kabisa.
Haye.
Asante sana.
Mimi naitwa Teresia Wanjiku, Mama Kinuthia. Mimi ni mwenye hoteli ya Mandera Prestige. Hoteli hii ni ya Hustler. Tangu Ruto alipoingia hapa, rais wetu, hoteli imekuwa yake. My friend bwana, uangalie hii hoteli yako bwana. Rais wetu watano aliingia hapa Mandera, nilipea mwaliko yeye akuje hapa mahali, aliingia hapa mahali nikamuundia chai mzuri sana ya maziwa ya ngamia, tukakunywa kikombe na yeye ya chai na hiyo maneno ingine. Hii Nikushukuru Mungu ni kwa ajili tumefanya uchaguzi wa amani na ametupea kiongozi wetu, kiongozi ambaye tunamdhamini sana, kiongozi ambaye tunampenda sana. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya mzuri, aongoze hii Kenya kwa haki na ukweli. Nashukuru Mungu ni kwa sababu sauti ya wanyonge kuanzia leo na kuendelea itasikika. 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 Sisi wenye tuko chini, wamama wa mboga, vijana wa pikipiki, ile kitu nataka kukumbusha Ruto wetu, president wetu, wakati alikuja hapa Mandera, alitembea kwa mtu mnyonge sana, yule mtu wa chini. Ile kitu nataka kukuomba Bwana Rais wetu, utukumbuke sisi wenye tuko chini, utuinue tufike mahala pazuri. Tutashukuru sana. Hapa Mandera tumefurahia.
Mimi naitwa Mama Nasra, mimi ni mtu ya Hustler damu na nimesumbulika mpaka nipate kura yake. Nafikiri ile kura amepata Ruto, mimi ndio nimetongoza. Inshallah Mungu amenifaulia na naomba yeye apate amani na amalize amani na apate afya kwa mili yake na familia yake, na hiyo serikali ni ya maskini, achunge, Mungu achunge.
Ile kitu yenye ningependa kukumbusha rais wetu Ruto ni ya kwamba wenye ameahidi ya kwamba atatembea na hasara, asije akasahau hasara. Ruto juu!